Marehemu rafiki ya baba yangu, tena akawa rafiki yangu, mshauri wangu. Leo hii naambiwa kwamba rafiki ya baba yangu, mshauri wangu amejinyonga.
Kifo ni fumbo. Mungu amemuumba mwanadamu na kumpa pumzi ili aweze kuishi. Lakini baadhi ya wanadamu katika dunia hii wamekuwa wakichukua maamuzi ya kujitoa uhai, pengine kutokana na sababu mbalimbali za maisha. Na hiki ndicho ambacho pia kimetokea kwa mzee Charles Bwanga anayeishi katika mtaa wa Msati Highway katika mji wa Tarime, ambaye inasadikika kwamba amejitoa uhai kwa kujinyonga chumbani kwake kwa kutumia neti na hivyo kukutwa amefariki. SCTV imefika katika eneo la tukio nyumbani kwa marehemu mzee Charles Bwanga na kukuta umati wa watu ukiomboleza msiba huu ambao umewafika ndugu, jamaa na marafiki. Kutokana na hilo, SCTV imemtafuta kamanda wa jeshi la polisi kanda maalum ya Tarime na Rorya anayefahamika kwa jina la ACP Makinjela ili kuthibitisha tukio hilo, naye amesema pengine kutokana na majukumu alionayo taarifa hii haijamfikia ofisini kwake, lakini itakuwa katika vituo vya polisi ambavyo viko katika mji wa Tarime. Mara baada ya kupata taarifa hiyo, SCTV imefika eneo la tukio na kuzungumza na baadhi ya viongozi, ndugu, jamaa na marafiki ambao wapo katika eneo la tukio. Tafadhali sana tuwasikie kila ambacho wamekizungumza.
Kwa majina naitwa Josephat Maseke, ni mwenyekiti wa mtaa wa Msati Highway. Ilikuwa juzi tarehe 1, ilikuwa juzi kwenye sikukuu tarehe 25. Basi nilipigiwa simu na ndugu mmoja anaitwa Richi kwamba bwana, kuna mtu amejifungia hapa mpaka sasa hivi hajafungua. Basi nilipokuja kweli tukakuta amejifungia. Tulichokifanya, tulianza kutafuta polisi. Polisi ndio wakaja kwenye saa mbili hapo kwenye naenda saa 2 hivi. Ndio tukaja tukabomoa. Basi ikaonekana kwamba yule bwana kumbe ameshajinyonga na alikuwa ananing'inia kwenye kamba. Baada ya kubomoa basi wakamtafuta dokta kwamba sisi hatuwezi kuchukua mwili mpaka dokta aje athibitishe kwamba ni kweli amejinyonga. Basi dokta akaja akathibitisha, wakatoa ule mwili pale, ndio wakaweka kwenye gari wakapeleka nani mochwari. Mpaka sasa hivi yuko mochwari. Na ninachokiona hapa ni maandalizi ya kuweza kumstiri. Ndio tuko hapa kwenye kilio tukisubiria hilo.
Sasa wewe kama mwenyekiti, hili jambo limetokea kwenye mtaa wako, unatoa wito gani kwa jamii inayokaa katika mtaa huu?
Mimi wito ambao natoa kwenye mtaa wangu, watu wasichukue hasira za kujiua, kwa sababu Mwenyezi Mungu alimuumba kwamba aishi. Asubiri siku zake zikifika, basi ndio zimchukue, wasijiue. Mimi hiyo ndio rai yangu ninayotoa kwenye mtaa wangu.
Naitwa Changa Kamlinda Masinde. Mimi aliyekufa huyu ni baba yangu mdogo. Mimi ndo naishi naye nyumbani hapa. Ila siku ya tukio ilikuwa tarehe 24 usiku, 24 usiku. Kwa sababu mimi nilikuwa Msoma. Nilikuja tarehe 24 saa 10. Saa 2 ile kama kawaida baba anatoka kazini, akanikuta niko nyumbani. Tukapata naye chakula cha usiku. Lakini yeye aliniambia mimi nimeshiba. Leo siku ya leo nimeshiba, nimetoka mjini kwa sababu yeye anakulaga na mjini. Sasa mimi nikaingia ndani kulala na yeye akaingia ndani kulala. Vizuri tu sababu ndani nilikuwa na wageni hapa nyumbani. Yeye ndo ananiambia sasa wewe nenda uongee na wageni wako, nisikusumbue muda umeenda, ila na tutaonana kesho. Safi safi. Sasa akaingia ndani mwake na mimi nikaingia kwangu. Tukatoka na story, tukapiga story, wale wageni wangu wakaondoka. Rafiki yangu mmoja teacher, yeye anawafahamu vizuri. Asubuhi tukaamka, Ilikuwa mimi asubuhi hiyo kuna mtoto wangu anatoka Musoma kuja hapa nyumbani. Sasa nilitoka asubuhi siku ya sikukuu bana, si unajua tena nikaenda kujipanga kwenda kununua mboga huko sokoni nini na kurudi. Nilivyorudi alikuwa bado yuko ndani, sababu baba yeye kawaida yake anaamka saa 6, saa 7 ndio anaenda kazini kwake. Tulisalimiana naye, yuko vizuri. Tukapika chai, alikunywa chai, akarudi tena ndani, akaniambia bana, mimi leo siendi popote. Leo mimi nipo tu, kashinda hapa nyumbani. Kweli alishinda hapa. Sasa alipokuwa ndani sikuwa na mashaka naye. Mimi nimeshinda hapo, nimekaa hapo. Sasa baadaye ndo mjukuu wake ananiambiaje, baba, mimi babu alikuwa ameniambia nataka anipe hela niende kutembea mjini. Kadogo tu. Nikamwambia sawa, nenda muamshe babu yako siko ndani. Akaenda akaamsha. Mwishoni akaja akaniambia baba, babu amekataa kuamka. Akamwambia muache alale. Unataka kumsumbua. Sasa akawa ameniambia ananipa hela ya kwenda kutembea. Akamwambia subiri akiamka atakupa. Haya, tukaendelea kukaa basi. Sasa imefika muda saa 11 hivi. Nikasema hapana, hata kama baba analala mpaka saa 8 saa 9 sio kawaida. Nikaenda nikagonga mara ya kwanza nikagonga. Kwa labda mzee ameamua tu kuchuna. Basi nikatulia. Nikarudi tena nikakaa. Sababu ni kawaida unaweza kumgongea akafungua au asifungue. Basi ilipofika saa 11 kwenda saa 12, mke wangu akaniambia, mke wangu akawa ameenda kazini kwake, akakaja akaniambia kwanza saa zile nimeondoka ile saa 5 mpaka sasa hivi baba bado yuko ndani. Eti yeye hajatoka tena nje. Eti yeye nenda muamshe yule. Akamtuma yule rafiki yake yule mdogo, nenda muamshe. Gonga babu babu babu. Nikamwambia, yeye akaniambia hapana, twende tugonge mume wangu. Tukagonga tukagonga hakuna. Mimi na mke wangu na watoto tukagonga baba baba baba. Baba kuna nini? Nikamwambia sasa wewe mpigie dada simu. Mtoto wake mkubwa wa hapa. Pigie dada simu, yeye akija hapo ndo anaweza kumgongea baba akafungua. Hebu muite akupigie simu. Akampigia simu akumpata yeye mhusika ambaye nilikuwa nimemwambia mpigie dada huyo mkubwa. Akampigia mdogo wake, dada mdogo. Ndo akampa dada yake taarifa, akampa na mama, kwa sababu mama walishachana, walikuwa wametengana kidogo kwa mambo ya kifamilia. Akampigia mama, wakaja, mimi kidogo tu muda kidogo wakaja wote hapa nyumbani. Kwa vipi? Nikawapa maelezo. Akasema labda amelala tu. Watoto sasa wakaanza kugonga mageti sasa kwa nguvu ile mpaka sasa watu wanasikia huko. Ilipofika kuna kakaangu alikuja anaitwa Masasi. Akasema bana tusikae hivi bila kubomoa. Akamwambia sisi tumemwambia mwenyekiti tubomoe, amekataa. Amesema mpaka polisi ije. Basi kweli wakawapigia polisi simu. Lakini kipindi polisi wanapigiwa simu kuja, yule kaka akasema hapana, hii nyumba si ya kwetu. Sasa hata kama tukibomoa, hata kama amezurika humo ndani, yuko ndani, sisi tuko nje na mwenyekiti yuko hapa. Tukachana wavu la dirisha. Tukachana, wakabomoa lile, wakalibandua lile dirisha sababu kwa ni la kioo. Kama ukiangalia hivi huoni kwa sababu alikuwa amepiga pazia. Kwa hiyo tulikuwa tukiangalia hivi hatuoni, ndio tukabidi tubomoe ile dirisha. Sasa tukabomoa dirisha tunakuta ni mzee ameshajinyonga. Sasa nikashangaa. Mzee si alikuwa anaongea vizuri. Na simu ya mwisho baba anaongea hapa saa 7. Anaongea kwenye simu, mimi namsikia vizuri tu kwa niko ndani. Tena vizuri tu. Sasa sikujua labda mawazo aliyotoa wapi au alifikiria vipi. Yaani kwa ujumla siwezi kujua rafiki yangu. Lakini tulikuwa tunaishi naye vizuri, wala yale mawazo alikuwa hana. Mimi naomba tu familia yangu wawe wavumilivu. Alafu yani kwa ujumla tuwe wavumilivu tu. Tusilaumu kitu wala nini. Basi.
Kwa majina anaitwa Emmanuel Mugisha Gosbert, naishi ndani ya mtaa wa Msati Highway ulioko katika wilaya ya Tarime mkoa wa Mara. Tuko msibani hapa tukiomboleza msiba wa baba yetu kipenzi, rafiki yetu, jirani yetu, mwanamtaa mwenzetu. Kweli imetuuma, hakuna aliyependa hiki kilichotokea. Kwa mara ya mwisho kumuona jirani yetu nakumbuka ilikuwa ni mkesha wa Krismasi tarehe 24. Kutana naye tukawa tuna furaha ya hapa na pale, lakini tulivyoingia siku ya Krismasi yenyewe tarehe 25, hiyo siku ukweli hakuonekana. Hakuonekana sasa kwa sababu ilikuwa ni harakati za sikukuu za hapa na pale. Imefika mida ya jioni, narudi mtaani nakuta watu wamejaa, defender iko hapo. Kwenye kuuliza nini kinachoendelea, napata taarifa kwamba Mzee amekutwa chumbani kwake kajinyonga, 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 kajinyonga. Basi ikabidi niingie ndani. Kuingia ndani kweli kweli nikashuhudia kwa macho yangu, nikamkuta mzee Charles Bwanga amejinyonga kwa kutumia neti chandarua. Ikawa ndio hivyo, tukapokea msiba, tukaingia kwenye taratibu za kuomboleza. Ila kimtaa alikuwa ni mtu wa watu, kimtaa alikuwa na ukaribu na watu, kimtaa alikuwa ni mcheshi, alikuwa ni mchapakazi enzi za kuanzia ujana wake mpaka anazeeka, alikuwa ni mtu wa kufanya kazi. Sasa hatuwezi jua umauti huo ni nini hasa kilimsibu mpaka kufikia hatua ngumu kiasi hicho. Mimi nadhani yangu ni hayo tu. Tuna masikitiko.
Kwa majina mimi naitwa Yusufu Rajabu Sarungi, almaarufu kwa jina la Yusufu Nyarongi. Ni mzaliwa wa Tarime, mzaliwa mwaka 1968. Na naweza kutoa stori fupi tu kwa marehemu Bwanga. Marehemu Bwanga alikuwa rafiki sana wa marehemu baba yangu, na katika mambo mengi marehemu Bwanga ndio pekee aliyenifundisha mimi hata kuendesha gari. Na marehemu Bwanga siku zote katika maisha yake sijawahi kumuita kwa jina la Bwanga au baba fulani, huwaga namuitaga baba. Ni baba kwa maana marehemu babangu alinikabidhisha kwake yeye. Na daima siku zote marehemu Bwanga alikuwa ni mtu mkarimu, mpenda watu, mcheshi, alikuwa habagui, alikuwa na marafiki wa aina nyingi kwa umri tofauti tofauti. Alikuwa anashiriki na anakaa na watu katika bila kubagua itikadi wala namna gani. Marehemu Bwanga alikuwa ni mtu mmoja mcheshi. Kifo chake mimi nimepata taarifa kifo chake. Bahati nzuri au bahati mbaya, nilikuwa niko kijijini kwetu Utegi, ambapo nilikuwa nimeenda kusherehekea sikukuu ya Christmas. Nikapigiwa simu usiku kutoka Singida. Nikapokea hiyo simu. Nilipopokea hiyo simu, nikampigia rafiki yake mwingine wa karibu sana ambaye ni kijana mdogo sana anaitwa Kisi kama jirani yake. Na nikamuuliza, nikamwambiaje hizi taarifa nilizosikia au taarifa nilizopigiwa simu za kifo cha marehemu, ni kweli kwamba marehemu ni kweli amefariki, marehemu amejinyonga? Akaniambia ni kweli, na hata mpaka sasa hivi tunapoongea na wewe tayari marehemu yuko mochwari. Na nataka nitoe story moja ya marehemu, binti wa pili wa marehemu na binti yangu mimi ambaye nategemea kumfanyia send off tarehe 17 mwezi wa pili. Wamesoma darasa hili, darasa moja, wamesoma shule ya msingi hapo Nyamisangura, hatimaye mpaka wakamaliza form 4, darasa la saba. Walipomaliza darasa la saba, binti yangu akaendelea, binti ya marehemu naye akaendelea na mambo yake. Na marehemu amewahi kunishirikisha katika mambo mengi, ikiwepo mfano wakati binti yake mkubwa alikuwa anamtegemea angeweza kuwa sister. Sijaelewa kilichofanyika au namna gani, kwa sababu kuna mengine zaidi ambayo ni ya kifamilia. Lakini kifo cha marehemu mara ya mwisho mwezi mmoja na nusu umepita, nilikaa na marehemu wakiwa na kijana wake ambaye marehemu alimfundisha kazi ya kuziba tairi anaitwa Ngaro kwenye kahawa. Marehemu akawa anakunywa kahawa, lakini marehemu aliwahi kuniambia jambo moja, baba, na mawazo mengi sana kijana wangu. Marehemu baba alinifundisha mambo mengi, alinipa ushauri mwingi sana, ila baba, nina mawazo mengi. Baba, jitahidi kuwa karibu na mimi kwa kunisaidia kunipa ushauri. Hatimaye tulikunywa kahawa. Baada ya kunywa kahawa tukamaliza, tukaondoka, tukaachana. Baada ya siku tatu nikaja nikamkuta marehemu amekaa anakula ndizi mbivu, maembe, matunda kwa ujumla, ikiwepo na tikiti maji, ikiwepo na tango. Baada ya hapo, kwa kweli sikuwahi kukutana na marehemu hata siku moja. Lakini kitu ambacho mimi nataka kusema, kifo cha marehemu kimetia simanzi. Ndio, kila nafsi itakula mauti, lakini mauti ya marehemu yameniuma sana. Jambo kubwa, ni jambo la kusikitika kwa kweli. Sikutegemea kama marehemu rafiki ya baba yangu Tena akawa rafiki yangu, mshauri wangu. Leo hii naambiwa kwamba rafiki ya baba yangu, mshauri wangu amejinyonga. Kwa kweli, kwa hilo swala ni swala ambalo ni kubwa, ni swala ambalo ni na tujaribu kuliangalia hata katika kifamilia na tutafutie ufumbuzi wa kina na wa dhati. Kwa kweli